Sio hawa wapo, hawa hawapo, hawa wapo, hawa hawapo, haipendezi. Na nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa muda waliopo hapa wasimame, ili Waislamu wajue kwamba hapa pana mabadiliko nini ya kiuongozi. Sheikh, naomba usimamie zoezi hili la utambulisho kwa viongozi wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na Ustadh Fadhili Khamis ndio imamu wetu kwa sasa katika masjidi hii.
Takbir. Takbir.
Kwa hiyo ameshika nafasi hii ya uongozi badala ya Sheikh Maulidi Abdallah. Yeye ndio kiongozi wetu wa hapa msikitini na anakaa jirani, tunamuona kule Majengo, kule ndiko alipolelewa, akanyonya huko mpaka amekuwa. Sasa mtu hawezi kukimbia ziwa, hawezi kukimbia, ataacha kunyonya, lakini hawezi kumkimbia nani? Mama yake. Mnamuona masaa yote yuko pale, si kwamba eti yeye ni mkazi wa huku, Mungu amejalia, amemwezesha akapata mahala anaishi huku, lakini hatukumtoa. Maana sije mtu akasema wanatuletea mtu Majengo wanamleta huku. Hapana, huku ndio kwake.
Kuna kauli,
Sawa? Haya,
kuna kauli hizo,
zipo kwamba nimewaletea mtu
mtu kutoka Majengo.
na nasahihisha, kumbe nimeota tu, nasahihisha kwa wakazi wa Madina,
Sogea Sheikh Fadhil,
kwa wakazi wa Madina nasahihisha kwamba Fadhili hatoki Majengo. Huu mtaa wa nyuma hapo unaitwaje hapo? Nyewe wenyeji hapa. Anakaa mtaa nini? Ndio kwake hapo. Barabara ya pili kutoka barabara hii ya msikitini ndio kwake. Na ni vizuri mkitaka tuwapitishe Zafa pale mkapaone kwa shehe. Shehe, endelea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotambulishwa kwenu na shekhe wangu kwamba mimi nakaimu hapa kwa muda baada ya kuwa alikuwa Sheikh Maulid hapa ambaye ni kaka yangu, lakini pia tumeshirikiana naye muda mrefu. Pia ni shekhe katika baraza la mashehe, lakini pia ni bosi wangu Sheikh Maulid, tunafundisha naye kule shuleni, yeye ni mkuu wa nidhamu kule. Kwa hiyo tunashirikiana naye pamoja, bali tu uongozi uliamua kwamba akae pembeni, lakini tuko naye pamoja. Kwa hiyo mimi muda huu nashikilia kwa muda kama ni kiongozi katika msikiti huu, lakini nipo na mwenyekiti wangu hapa Mzee Luta. Mzee Luta ndio mwenyeji wa hapa na yeye ndio anawafahamu sana viongozi wa hapa, maana baada ya uongozi kuwekwa pembeni akaambiwa Mzee Luta kama ndio mwenyekiti wa wazee, yeye ndio atakapo kamati ya msikiti ya muda. Kwa hiyo inshallah nimkaribishe Mzee Luta ili yeye asalimie tu inshallah.
Yeye asalimia tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwingine kiongozi aliyopo hapa, Mzee Muhinjo, simama usalimie.
Mzee Muhinjo naona hayupo.
Hayupo na Mzee Ramadhani, si simama usalimie.
Mzee Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwingine
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
mtaona wamesimama wanne. Mimi naamini ninavyofahamu mimi mpaka dakika hii viongozi wako ngapi? Wako sita tu ndio wanashikilia jambo hili. Mimi nimesema kwa muda, kamati ya nini ya muda, lakini hapo nikamsamiati tu, nika nini kamsamiati, hatuwezi tukasema amin wakawa ndio. Tusemeni basi amin. Haya, tunafuta uongozi wa muda sasa.
Tunafuta uongozi wa muda.
Takbir! Takbir! Tumsalini Mtume. Hilo ndio neno.
Tunafuta unajua hili neno la tunakaimu, kuna mambo mengine watu wanashindwa kuyafanya kwa sababu wanajua sio wajibu wao. Sasa tekelezeni kama ndio wajibu wenu. Tutakachokifanya ni kuongeza nafasi 4 zilizopungua, lakini mliopo ndio kamati rasmi. Tumemaliza Sheikh. Ile lugha kama ndio hivi, nimepewa nafasi ya nini ya kukaimu, hilo neno kuanzia leo lisiwepo tena la kukaimu, ila ndio imamu sasa rasmi wa msikiti huu. Baada ya kusema hayo, ninaiomba kamati hii hapa, waliopo hapa ni maimamu wa misikiti na wajumbe wa kamati za nini za misikiti, ambazo huwa wanatoka wanakwenda wanakwenda wanakwenda. Kwa hiyo tutahitajia awamu ijayo, Sheikh, ni wapi?
Nurul Huda.
Nurul Huda, viwanja vya Mwadui. Anzeni kula na kufanya nini, na kule ndio kuna thawabu nyingi kweli kweli, kwa sababu ni mbali kupita maelezo. Lakini sio Nurul Huda tu, bado kuna Mu'min
Rahman Mwalugoi.
Rahmani Mwalugoe, kuna Rahmani Mwalugoe. Sasa huyu ndio amepita hadi kabisa, maana ni mbali kweli kweli. Tuna msikiti mkubwa unapita Bushushu unakwenda Mwalugoe, msikiti uliojengwa na Sheikh Mazrui. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuimarishe na amfungulie milango ya kheri na baraka, riziki yake izidi, kwa sababu kwa umri wake ni umri wa kumfanya na yeye aonekane mjini ni kijana, lakini kwa umri wake anapata fedha. Badala ya kuimarisha kwanza mahala anapokaa yeye, kwanza ameimarisha jengo la nani? La Mwenyezi Mungu. Ukiangalia msikiti ule ni mzuri kuliko nyumba yake. Msikiti ule aliokabidhi, aliyotukabidhi ni mzuri kuliko hata nyumba yake. Lakini kwa thamani ya msikiti ule jinsi ulivyo, kama angeamua kujenga nyumba yake, ingekuwa ni nyumba ya kutolea nini mifano, nyumba nzuri. Si watu tunapita mitaani, unaangalia nyumba tu, hata kama usemi, lakini roho inasema nyumba nzuri. Kwa hiyo inshallah tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani na tunasaumu, tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie maombi yetu kwake yasibu, ili akutane na Mungu katika mazingira haya. Kwa hiyo wiki ijayo ni Nurul Huda, viwanja vya Mwadui. Tujiandae mapema katika mahala ambapo tunatakiwa twende tukapangalie kwa macho yote, mahala ambapo ninaamini hii shughuli hapa thamani yake sio kubwa sana, itakatika, lakini kule tutavuna sana, ninaamini, kwa sababu una urefu wa mita ngapi sheikh? Mita 70. Ule msikiti kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mita 70, upana 38. Kwa hiyo ni kutoka mwanzo wa kiwanja mpaka mwisho nini? Lakini mahala ulipo hivi sasa ni unaleta nini? Matumaini. Kwa hiyo tuendeleze kheri hii, jitahidi ubane kwa ajili ya Allah. Matokeo yake ya hichi tunachokifanya insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila mmoja